Panapogonga hodi ndipo pana njia. Mwaka 2004, Doughlas Peter Mutinda akiwa umri wa miaka 24 alipata ajali bila kujua itasababisha yeye kukatwa mguu wake mmoja, kisha akajipata katika hali hii.
Pata disability nikiwa 24 years. Ilikuwa accident.
Kwa miaka mitatu aliyokuwa amelazwa hospitalini, majeraha akiyauguza, mguu ukadinda kupona, hatua iliyosababisha madaktari kushauri kukatwa mguu wake. Kwake haikuwa changamoto kwa kuwa
Juu nilikaa hosi like 3 years. Kutoka hosi, although I was ready kuwa na disability juu ni mimi nilirequest nikatwa mguu na daktari after nilikaa long for hospitali. Nikakatwa mguu na nikatoka hosi na maisha ikaendelea.
ndio ikawa ufunguzi wa ukurasa mpya wa maisha yake, kwani ajali ilichangia yeye kujiepusha na ulevi.
Na kuna vitu nilikuwa nimeandika, as long as nimepata hiyo disability, I will never be a burden to somebody or ni kuwa beggar. So I was ready for it. So kutoka hosi nikakaakaa, nika nini, nika heal, kuheal, sasa nikaingia kwa biashara. Na Mungu alikuwa na mimi juu kibali cha Mungu kilikuwa na mimi juu hiyo venye nilikuwa nakwambia nilianza biashara moja na within 1 year nilikuwa na biashara nne. Kwa hivyo God alikuwa na mimi.
Wazo la biashara likamjia akilini. Kima cha shilingi 10,000 ndizo zilikuwa mtaji wa biashara ya kuuza nguo za mitumba. Moyo wa kupenda kujituma na kujenga taifa ndo msukumo uliompelekea kujituma katika biashara hii, na ameiendeleza kwa zaidi ya miaka 10 sasa.
Najua mimi ni nani. Sasa mambo ya kwenda nataka kuwa kama wao wengine, mi naona tu niko comfortable nikiwa tu hivyo niko. Although it's haikuangi so comfortable, it is a foreign body. Sometimes unavaa unapatwa na blisters, ni heavy. Kutembea kwangu naenda pole pole nikiwa tu na hii narukaruka. Crutches naenda tu nikirukaruka, nafika mahali naenda. Naenda haraka.
Peter anasema nguo hizi kwa kawaida huuzwa kulingana na msimu na haswa wa baridi yanapokuwa juu mauzo.
Nimezoea mimi mwenyewe kujipeleka Nairobi ninunue nguo. Sasa ilikuwa inabidi nitume pesa niletewe kitu sijui ni nini. Kama ni beli ya mtumba sijui ni nini, na huwa naenda kuselect. Naenda na select ile nguo, kama ni kwenda kupiga kamera nilikuwa najipeleka napiga kamera. Lakini hiyo sasa ilikuwa challenge juu nilikuwa naletewa nguo si nzuri nzuri.
Amevuka mipaka kuonyesha kwamba hamna lisilowezekana, akitoa ushauri kwa wale wanaoishi na changamoto za ulemavu.
Kitu ya kwanza unafaa kuaccept. Ukiaccept na kitu ingine sasa unafaa kujua, like mimi sasa chenye na believe, journey legs they don't make resources. Juu venye vitu mtu wale wengine wanafanya ndio nafanya. Na usione disability yako. Unajua the problem watu wako na disability, they magnify their disability than their ability. So chenye la kuambia, disability isiwe limitation. Na saizi kuna opportunities a lot, kuna opportunities mingi saizi, kama kuna tax exemption.